Wana sifa, wanazo sifa. Na jana tuliangalia tu kwa waliosalia maana yake na angalau kidogo sana kuhusu utume, na sasa tutakuwa tukiendelea na kuhusu utume wao hasa. Sasa ndugu zanguni wana mbingu, kinachotutambulisha sisi wa Adventista, mnakumbuka? Ndio maana bwana jana nimewatetea kwamba Wasabato bado tupo, na kweli tupo, lakini tuna changamoto, ila tupo, hatujafa, tupo, ila tuna changamoto.
Amina.
Mnakumbuka siku za nyuma hapo sifa ya Wasabato ilikuwa ipi? Mnaikumbuka? Ilikuwa ipi? Kuvaa tai, mafungu wapi? Yaani wanasema ukikutana na Msabato, mashahidi wa Jehova wanakariri sana mafungu. Mashahidi wa Jehova mnawajua huku hapo? Wapo eh? Sijui kama wa huku wanakariri mafungu au kilimo cha mpunga kimewameza, lakini wengi nawajua wanakariri mafungu. Lakini wao wenyewe wanakiri kwamba pamoja na kukariri mafungu, lakini tukifika kwa Msabato tunadunda. Halo? Tunadunda. Yaani hatutoboi kwa Msabato. Kwa sababu kila mada unayompa, na unajua sisi wa Adventista wa Sabato sisi tuna kanuni moja kwamba katika Timotheo wa pili 3:16 kwamba kila andiko kutokea Mwanzo 1 mpaka Ufunuo 22 yote nafaa kwa nini? Yaani kwamba sisi hakuna fungu tunalolikwepa kwenye Biblia. Haleluya. Yaani hakuna fungu tunalolikwepa. Kwa sababu mwingine atasoma neema, ameokolewa kwa neema, lakini akifika kwenye siku ya kutangua anajaribu kuikwepesha. Rafiki yangu mmoja anatoa kisa, anasema alikuwa na huyu rafiki yake ni mzungu, mfuatiliaji sana, mtafiti wa mambo ya wanyama. Alikuwa haamini katika Mungu. Baadaye akakutana na hawa watu wa makanisa wanaita ya kiroho, akajifunza nao, akaguswa, akaanza kuyaamini, akaichukia sana Sabato. Alichokifanya, akachukua Biblia yake, kila sehemu yenye Sabato anafuta, kila ambapo kuna neno Sabato anafuta, pumziko sio la siku ya saba anafuta, sijui na nini na nini imefanyika kwa ajili ya wanadamu anafuta. Yule mtu anasema baada ya kuiangalia Biblia ilikuwa ni kama pazia iliyotobolewa tobolewa vitundu vitundu. Yaani ilikuwa inapiti, yaani haiwezi tena kukinga chochote. Kwa sababu ukiondoa Sabato, aliondoa Sabato. Sabato ni amri kwenye amri 10 za Mungu. Halafu amri zile 10 za Mungu zimo ndani ya sanduku, si ndio eh? Na lile sanduku liko chini ya kiti cha mfalme. Kwa hiyo ukiondoa Sabato, ili uiondoe kwanza, huanzi kuondoa Sabato. Kwanza unaanza kumuua yule aliyekaa juu ya kiti. Sawa eh? Umuue kwanza. Sababu sinabidi muondoe ili uifikie. Hilo ni la kwanza, umuue. Halafu ukishamuua ukipindue kile kiti, kwa sababu kimefunika, ukipindue, ufanye mapinduzi. Na mapinduzi ni kosa la nini? La uhaini, si mnajua eh? Ufanye mapinduzi. Ukishapindua uchukue sasa lile sanduku bomoe. Ukibomoa ndio uipate ile sasa amri 10 na zenyewe uzichukue, kwa sababu tatizo lako wewe ni ile ya 4, nayo tena uibomoe. Sasa mpaka ufike hapo, kwanza tu jaribio la kwanza tu la kujaribu kumuua litafanikiwa. Kwa hiyo huwezi kutegemea huku chini wewe umeiondoa kabla ya kumuondoa kwanza yule mwenyewe ambaye amekaa juu. Sasa baadaye wakati anajifunza, unajua watu wanaochukia sana Sabato baadaye wataupenda sana. Haleluya.
Amina.
Wataupenda sana. Na shuhuda na nyie mnazo. Sasa sisi tunasifika kwa usomaji wa Biblia. Tunasifika kwamba mafungu yako kichwani. Mtaona Jumamosi wale watoto watakuja hapa. Nilikuwa Ngerengere Jumamosi Sabato hiyo wakati tunafunga pale kambi. Kuna kijana mmoja alinivutia sana. Alinivutia, amekariri imani za msingi, amekariri mgawanyiko wa yale mafundisho makuu, amekariri mafungu, amekariri wale vijana wadogo. Jamani, mwape support sana wale walimu wa watoto, mwape support wale watoto wenye watoto ambao tayari wanaweza kuanza kushika na nini, nendeni pale mwapeleke pale wakariri mafungu. Haleluya. Mimi nakumbuka nusu ya mafungu nilionayo kichwani nilijifunza nikiwa mdogo. Nakumbuka. Na hapa nikisema nisimamishe aliyekariri fungu la lesoni la wiki hii kwamba nina zawadi ya milioni 1 naondoka nayo. Naondoka nayo. Yaani naondoka nayo hapo.
Si nijaribisha nijitoe mhanga naondoka naye. Hata kama niwe narejesha kidogo kidogo kama vikoba, naweza nikaondoka nayo hapa. Fungu moja tu la lesoni la wiki nzima. Sasa niwaambieni ndugu zangu, waliosalia na utume wao hawasifiki kwa majengo. Uzuri Pastor Sequoia amesema vizuri. Sisi ujumbe wetu hautambulishwi na majengo, kwa sababu kama ni majengo tulishapigwa chali. Kama ni wingi, sisi ni wengi. Na jana si mnajua tulisema sisi sio wengi kabisa. Kwa hiyo sisi sio issue ya wingi, tumeshapigwa chali. Haya, utajiri. Kuna matajiri, kwenye matajiri 10 Tanzania kuna Msabato? Kwenye matajiri 10 hapa Mbingu labda wapo. Kuna Msabato hapa? Top 10, yani hawa ni matajiri. Kuna Msabato hapa Mbingu? Kuna mtu hapa ni wa kwanza hapa Mbingu kwa utajiri, anyoshe mkono. Atuletee PA system mpya hapa. Nyie mko wapi sasa? Wale wanaweza wana nini na nyie mnashindwa mna nini? Sasa kwa hiyo kwenye utajiri, kama issue ni utajiri, tumeshaanguka. Yaani tuko chali, si ndio eh? Haya, kwenye sare. Sare tunaweza tukajitahidi. Kwa sababu tuna sare jamani. Kwa haya, hiyo tunaweza tukajitahidi. Si ndio eh? Hiyo angalau tunaweza tusiwe namba moja, lakini tukawemo wemo kwenye sare. Sasa sare ni nini? Si nguo tu. Sasa nguo yani nguo tu. Halafu tukija kwenye mambo ya elimu. Kwani nyewe watoto wenu ndio wanaokoa kwanza tu shule wa Sabato? Wa Sabato ndio namba moja wanaongoza shule, kila mtoto wa Msabato ni namba moja. Ni kweli? Kuna wapagani wanafaulu kweli kweli. Afya. Haya, tuna vitabu vya afya hapo, mwinjilisti anavyo na hatuvisomi. Mnajua wainjilisti wana ushuhuda sana. Vitabu hivyo vingi vya wainjilisti wa vitabu vinanunuliwa na wasio wa Sabato. Na Wasabato mkinunua mnakopa afa mlipi. Mnadaiwa mpaka mpaka na mpaka. Mwinjilisti baadaye anaongozwa na Roho wa Bwana, basi ngoja tu nisamehe. Anaandika hasara kwa ajili yenu. Kwa sababu mnakopa hamlipi. Lakini kule ni cash cash. Mimi nimefanya uinjilisti wa vitabu miaka 2. Ninajua. Nilikuwa naenda ofisi za Wakenya na Waganda pale Dar es Salaam. Nimeuza vitabu vingi. Siku moja nimeuza 620,000 cash kutoka kwa Wakenya kwa vitabu hivi vya Kiingereza. Kuna vitabu vile vya Kiingereza kabla hawajatafsiri hapa. Cash cash. Lakini mpaka leo nina Wasabato ninawadai karibu sio hata orodha sikumbuki. Nimeshakaa nikasema basi nimesamehe na Bwana anajua yote Wasabato. Kwa hata kama ni issue ya afya kwamba vitabu hivyo tunavyo, nyie ndio mna afya njema kuliko wengine wote. Hamna mgonjwa hapo. Hospitali wagonjwa hamna Msabato hospitali kweli mgonjwa? Si wapo tu. Kisukari, pressure nini? Si vipo? Vipo. Kufa. Wanakufa wengine tu, sisi hatufiwi. Mimi mwenyewe nimeshamzika baba yangu miaka kama 2.5 iliyopita. Tunazika. Kwa hiyo kila yani tuna sasa kinachotofautisha sisi ndugu zanguni ni ujumbe. Haleluya. Ni ujumbe. Ujumbe ndio unaotufanya tujitofautishe. Na tunasisitiza kuwa na majengo mazuri. Ni muhimu kuabudu sehemu nzuri sana. Ni muhimu sana. Hatuwezi kuabudu sehemu ambayo unaingia kama unaingia kwenye mbavu za mbwa. Yaani ka sehemu sijui kakoje mpaka mtu anakuangalia vile anaingia kweli mle na akili timamu. Lazima tuwe na eneo zuri. Na kama hii mimbari ya makambi nzuri, Bwana wabariki. Pazuri sana. Sidhani kama Walutheri wana kama hii. Sidhani. Hii hapa mmepiga vizuri. Lakini hii haitutambulishi. Hii si kwani mlihitaji Roho Mtakatifu kuweza kujenga hapa? Yaani Roho Mtakatifu ndiye aliyemuongoza fundi kujenga hapa. Si mtaalamu tu alikuja akajenga. Si ndio eh? Mlimuombea tu awe na afya njema, nani zile zisimkate, asipate nani hivyo, lakini ujuzi hivyo alijenga, fundi ndio mlimleta. Na inawezekana hata hakuwa Msabato. Kama alikuwa Msabato ni fursa kwamba alikuwepo Msabato, ni bahati. Sasa sisi ndugu zanguni, kinachotutenganisha na watu wengine wote ni message. Tuna utume. Jana sasa ndugu zanguni, sisi kinachotutenganisha na wengine wote tuna ujumbe. Haleluya. Tuna ujumbe. Tunaamini kwamba Yesu Kristo alikuja hapa duniani, aliishi. Na alipoishi hakuishi tu kukamilisha mahitaji yake au chochote kilichomhusu yeye. Kila alichokigusa na kukifanya ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi. Aliishi.